Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Leo nataka tukamfahamu kiumbe gorila, nyani mwenye sifa za binadamu. Tukafahamu kiumbe huyu hapa jinsi alivyo na sifa zake ambazo zinamfanya awe kama binadamu kwa 99%. Unaweza kumuona gorila kwanza akiwa ametulia, unaweza fikiri ni binadamu fulani anayewaza mambo fulani. Ndiyo sifa yake ya kwanza, ana uwezo wa kuwaza mambo au kutafakari kama ambavyo binadamu anatafakari. Huyu ni gorila mzee, unaweza kumuona. Gorila mzee huwa ndiye kiongozi katika familia ya gorila. Humiliki fimbo maalum ambayo huirithisha kwa mrithi wake pale anapoona umri wake umeenda. Humchagua mwingine mwenye umri mdogo zaidi yake kisha kumrithisha fimbo yake kuwa ndiye kiongozi wa familia ya gorila. Hebu watizame. Gorila anaangukia katika classification ambayo inafanana na binadamu. Ana DNA zinazofanana na binadamu kwa asilimia kati ya 95 mpaka 99. Hebu mtizame gorila mambo yake. Gorila ana uwezo wa kufanya michezo au kucheza akiwa ameshiba, anapumzika kama wanavyofanya binadamu. Mtizame gorila huyu, utastaajabu mambo yake. Hebu muone anachokifanya hapo. Yaani kama binadamu vile anavyocheza na kitu, anavyosikitika, hapo unaweza kumuona akiwa anacheza. Yaani hana cha kufanya, ameamua kufurahi, anaburudika, ni kama kamchezo fulani kwake. Wakati wa kulala, gorila hulala kama binadamu kwa kutanguliza mkono mmoja wa kuume chini kisha kukilaza kichwa chake juu ya mkono. Watu wengi hulala kwa staili hiyo kuliko kulala chali au kifudifudi. Gorila ana uwezo wa kutembea kwa miguu miwili na mikono akiwa ameshika kitu chochote, kitu kinachoitwa bipedalism, kama ambavyo wako binadamu wa kawaida. Unaweza kumuona hapo. Hao ndiyo gorila. Wacha nikuambie kitu kingine. Gorila kama walivyo hufanya mapenzi kama wanavyofanya binadamu. Gorila huishi katika nyumba kama ambavyo wanaishi binadamu, lakini nyumba zao huzijenga kwa miti. Gorila wa kike na wa kiume huoana. Wanapatikana katika misitu ya Kongo, lakini pia katika misitu ya Cameroon, Gambia na Equatorial Guinea. Duniani kote ndiko sehemu pekee wanakopatikana sehemu hizo mbili. Gorila wanaishi kwa wastani wa miaka 40 mpaka 60. Mtoto akizaliwa hukua baada ya miaka 11 mpaka 13, na akibalee baba yake humtafutia mchumba au mke kutoka familia ya gorila wanayofahamiana nayo au familia ya rafiki. Predator wa gorila ni chui aina ya leopard na binadamu. Hawa ndio wanaweza wakafanya gorila wapotee katika mapori. Yaani gorila wako hatarini kupotea kwa sababu ya binadamu, lakini pia kwa sababu ya chui aina ya leopard. Gorila hujilinda kwa kutumia silaha. Wana uwezo wa kutengeneza mikuki maalum. Kwa hivyo wakati wa kupambana, gorila kama binadamu huweza kurusha mikuki kwa adui. Gorila kama walivyo binadamu, gorila wa kiume humtunza mwanamke pindi anapokuwa amejifungua mtoto. Wakati gorila wa kike akinyonyesha mtoto wake hunyonyesha kwa muda wa miezi 3 tu. Watu wengi hushangaa na kuona kama gorila ni viumbe wanaoelekea kabisa kufanana na binadamu, lakini wamekosa vitu vichache sana kuwa binadamu. Gorila bwana wana maajabu yake. Gorila wana uzito wa kati ya kilo 136 mpaka 195. Familia iliyo karibu kisayansi na gorila ni familia ya binadamu, yani human, na familia ya chimpanzee. Kwa hiyo hao ndio family ambayo inakaribiana zaidi na gorila. Gorila kama gorila wanaapia katika classification katika kingdom Animalia, yani kama binadamu, phylum kama binadamu, Chordate, lakini class kama binadamu Mammalia, lakini pia order kama binadamu primates, na wanakuja kupishana kwenye kitu kinaitwa suborder, genus na species.
lakini vingine vinakuwa vinaelekeana. Hao ndio gorila. Gorila wanakula chakula kama mizizi ya miti, matunda, nyama. Gorila hufanya kama wanavyofanya binadamu kuwinda, na pia hufanya kama binadamu kutega mitego kuwanasa wanyama wengine. Gorila wakimkuta swala pia wanaweza kumtegea mitego na hata kumrushia mikuki kama anavyofanya binadamu ili wamnase na kuweza kujipatia chakula. Gorila ni wakubwa. Unaambiwa ndio, yani largest living primates katika family ya primates inayohusisha binadamu, chimpanzee, gorila na nini. Viumbe wakubwa zaidi ndio hawa gorila. Urefu wa gorila moja ni kati ya futi 8 mpaka futi 11. Nimeshakwambia anakuwa na kilo kati ya 136, huyo ndio mdogo au mwenye kilo chache, na 195 mwenye kilo nyingi. Hao ni gorila. Tunaendelea kufahamu gorila wana mawasiliano ambayo ni kama lugha kwao, lakini kisayansi si lugha kamili. Wanawasiliana kwa sauti maalum kwa kila namna. Wana sauti zao wanapoitana kwa ajili ya chakula, wana sauti zao wanapoitana kwa ajili ya hatari, wana sauti zao wanapoambiana mambo mazuri, wana sauti zao wanapofahamiana au jambo lolote. Gorila wanajariana kama binadamu, wakimisiana kwa muda mrefu, wakionana huhagiana, yani kupeana hagi au kukumbatiana. Na wapo gorila ambao wameonekana wakisalimiana kwa mikono, yani kwa kuwekeana mikono kichwani kama sehemu ya salamu, ambao makabila kama Masai huitumia pia kama sehemu ya salamu kuwekeana mikono kichwani. Gorila wanapokuwa na ugomvi au mgogoro hupelekwa kwa kiongozi wao ambaye hutatua mgogoro huo. Kiongozi huwa anamiliki fimbo maalum ambayo huja kuirithisha kwa gorila mwingine ambaye ni kijana pale kiongozi huyo anapodhani kwamba umri wake umeenda na kwamba huenda akaja kupoteza maisha. Gorila pia wameonekana na maajabu kwamba gorila wakati anapokuwa na furaha huwa wanacheka kama binadamu, hucheka na kufurahi kabisa. Lakini pia gorila wanapokuwa na huzuni hulia kabisa kwa machozi. Gorila mmoja akifariki, waliobaki humzika kama wanavyozikwa binadamu na hulia sana kusikitika kwa tukio hilo. Lakini kinachoshangaza zaidi ni kwamba kuna wakati gorila wameonekana wakienda katika mito mikubwa au milima mikubwa na kukaa kwa muda mrefu wakisikitika, kitu ambacho baadhi ya wanasayansi wamesema huenda gorila pia wanatambua uwepo wa Mungu na kwamba gorila huwa wanaabudu au wanafanya ibada. Hata hivyo, wanasayansi na watu wengi wamekuwa bado wakiendelea kushangaa na kuendelea kujifunza kuhusu gorila. Baada ya kufahamu mambo haya, tunaomba tupe maoni hapa kuhusu kiumbe gorila anayefanana na binadamu.
Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Inakuja kwa udhamini wa Fadhaget Nutrition Science, kitengo cha science ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu kama vile UTI sugu, presha, kisukari, upungufu wa nguvu za kiume, vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi kwa kina mama, uvimbe wa kizazi, miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto na dalili nyingine nyingi za hatari kiafya. Piga kwa ushauri 0712705158, 0757931376 na Dr. Fadhili Emiri wa Fadhaget Nutrition Science. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu.